Nilitoka Kitui sababu huko nilikosa nafasi. Kwenye nilipata nafasi ni huku na nikakuja na nikaanza kufanya kazi.
Mjini Machakos kuna sekta ambayo wahudumu wake hurauka mapema angalau kuanza kuchapa kazi. Wahudumu wa matatu mwendo wa majogoo tayari wameanza kutafuta na kukusanya wateja, gari lijae.
Hapa ni kulauka saa 10.
Kazini hapa huwa ni kurauka, nafikanga hapa saa 11:30 asubuhi. Nashinda hapa nafanya kazi mpaka 6:30 ama saa 1 wakati kazi ni mingi kama Jumapili, hata saa 1:30 naweza toka hapa.
Usichokijua ni kwamba wanawake wamejifunga kibwebwe kutawala katika kazi hii.
Mimi nilichukulia tu ni kazi kama kazi zingine, sababu yenyewe siwezi keti na niko na watoto na wananitegemea. Nikaona tu bora nijikaze niweze, yani nilijiamini, sababu watu wengi wanafikiria hii ni kazi ya wanaume, lakini mimi kama mwanamke nilijitolea.
Katika eneo la kuegesha magari Machakos, wanawake wawili wamejitosa katika kazi hii ya kutafuta abiria. Hapa gari lazima lijae, ni kazi wamejituma.
Enyewe kurauka kuko, inabidi turauke. Juu the more umerauka ndivyo unapata pesa.
Kazi yangu ni kuweka watu gari wanaenda Nairobi. Na hiyo kazi naifurahia.
Wanaifanya kila siku kwani inawaletea manufaa chungu nzima.
Pesa na kama hivi naishi huku sio kwetu, naitumia kulipa nyumba, niko na watoto shule, niko na kijana ako university saa hii, mimi tu ndio anategemea, mdogo wake ako class 4, wananitegemea mimi pia. Na sioni kama kuna shida juu nawalipia na wanaendelea vizuri.
Kazi yenyewe nimesomesha watoto, nimefanya fanya tumambo twangu tusuri tusuri. Wene nikifanya litaa kwa sinaona naelekea kwenda nyumbani. Nitaenda hiyo kazi hiyo pesa nilitafuta nikiwa kondakta ndio itaenda kunisaidia nikifika pale nyumbani.
Wakiwa wao ni kina mama na wazazi, ni kazi ambayo familia zao walipinga hapo mbeleni, lakini kwa sasa wamekubali kuona kina mama wakifanya kazi hii.
Hakuichukulia kama vizuri kosi watu wengi wanaonanga kama mwanamke akiwa kondakta hawezi kuwa na bwana. Na bwana, na alafu ukiacha bwana pale anaona unaenda kushikana na wale wengine, lakini inategemea wewe mwenyewe vile umeamua kukaa na wale watu na kazi yako. Kama siwezi toka pale kwa mzee wangu niende nikaharibu mboma, hakuna. Kwa sababu pale nimempeleka kwa sababu ya pesa na kuinua mboma yangu.
Hakuchukulia vibaya, tulielewana tu na nikamwelezea ni kazi kama ile ingine na akanielewa. Na tunaishi vizuri. Na nikiwa hapa hana wasiwasi wowote.
Wanaofanya kazi nao waliwapokea kivipi?
Sasa tukiwa hapa tuko kama mandugu. Wenyewe tunafanya kazi vizuri. Siwezi kusema kama wananidharau ama nini, lakini tunakuanga pamoja. Wako sawa kabisa. Tunafanya kazi nao, penye nalemewa wananisaidia. Kama ni kuinua mzigo, kuna ile mzigo siwezi kuinua, wananisaidia na kazi inaendelea hivyo.
Niliweza kujua ni vipi wao hupambana na changamoto kutokana na abiria na wakaelezea wakati wanapokuwepo na changamoto zaidi.
Hii kazi ni ngumu sababu yenyewe kusema ukweli hii si kazi ya mwanamke. Hii ni kazi ngumu. Vile saa zingine unaweza kutana na watu, yani ushindwe tu utawaelezea nini, lakini abiria kweli wana shida nyingi, lakini inabidi tu unajiweka kwa ile line muelewane, uweze kumuelezea aingie kwa gari. Wakati kama huu wa corona watu sio wengi, inabidi ubembeleze mtu at least aingie hiyo gari ijae ndio upate kulipwa.
Challenges tu ni abiria, saa ingine wanakuja na roho mbaya, anaongea mbaya, lakini tunawaelewa kwa tuko kazi. Na waelewa sababu niko kazi, lazima ni deal na wao vile niwaongeleshe vizuri, tuelewane ndio waingie kazi. Hiyo ndio ile challenges inakuanga sana sana na abiria.
Je, wana mpango wa kuondoka na kuacha kazi hii?
Sitaki kuiacha juu najua benefits zake.
Mimi sasa kama saa hii kurauka kwa kampuni niende nikasomewe huko wenyewe saa hii siwezi, lakini nikiwa hapa niko sawa kabisa.
Hii pesa at least haina matatizo sana na haina ile jukumu, umechelewa, kwa nini umefanya hivi, hamna warning. Kitaka ruhusa unaenda tu. Yaani siwezi tamani kuandikwa. Bosi hapa iko sawa.
Himizo lao kwa kina mama ikiwa ni kufanya kazi yoyote iliyopo ili kujikimu kimaisha.
Advice yenye naweza patia wanawake wengine kweli huwa wanapitia hapa na naona wanafurahia kutuona tukifanya hii kazi. Naweza kuambia kazi sio ngumu, kazi ni kuzoea tu na ni mzuri, na ukizoea kazi yako lazima utaifurahia.
Lakini ukiamua ni kazi, wewe unakuja unatujoin, tunafanya kazi. Bora jioni uende kwako bila matusi yoyote, na heshima kwa watu ni mzuri.